Hapa mna kama mkubwa wa police nationale yetu ya nationale alifika hapa, naye alileta ministre d'Etat Aimé Boji wa industrie, ileta bengine bakubwa, notamment ministre délégué à la défense nationale na bengine bakubwa. Sasa bali bote balikuya hapa kuangalia hii vurugu kiloko ilipita hii siku mbili hapa Uvira, namna gani tunaweza éviter vitu ya vile juu ennemi M23 mwenye iko appuyé na Rwanda asituvamie sexy banavamia Bukavu na zingine zimwa territoire zimwa zingine. Na kwa kugagner hii vita banaleta aba tuke baba bakubwa tukesumulie shi bote pamoja tuungane, vyenye vinatudiviser tunaweza ikala nyuma tunavirégler, mais ennemi M23 appuyé par le Rwanda asituvamie. Munaona batu banakuwa humilié, batu beko Bukavu banateswa, mashamba inauzishiwa, manyumba ya leta inauzishiwa, or, cassitérite, diamant, coltan inaibiwa kila mara, inabebewa Rwanda. Kwa kama ma projet yote tulikuwa nishafanya infrastructure zote zilivunjika, mamashini zote baliiba, ma usine zote baliiba, banabeba Rwanda. Batu iko humilié, bako violé, banauawa kila siku. Ndio mkubwa wa nchi alisema no, ile fujo kidogo natoka kule mfanya hange basi tudiviser ennemi anataka tukuwe divisé, ndio apate stratégie ya kutuoccuper, ndio alifanya mayele yote ya kutuoccuper huku résistance iko nguvu. Napigia wazalendo, FARDC, polisi yetu, partenaire Burundi betu beko na kusaidia kugombanisha hii vita, na kusema hivi kama sasa hii tunataka tunamaliza conseil de sécurité restreint na tunaanza ingine conseil de sécurité ouvert yenye iko ya élargi, na njo tutasumulia na société civile na wazalendo weko déjà hapa na FARDC na population yote, tutatia maidées pamoja tuone gisi ya kuéviter madivision. Kama ni madivision, kama ni maproblème entre si tumalize kwa hii vita, tujiconcentrer tuone tutabloquer ennemi. Division yote ba ennemi banaweza bingia amo na banatuangusha sasa banaangusha kule ngambo. Hapa ukianguka c'est vraiment très dangereux. Félicitations kwa wazalendo, kwa résistants wote, kwa FARDC, kwa population, mkubwa wa nchi.